Kimekufunga ama umeunganishwa nacho. Nikisema hivyo, kuna kitu ambacho ninakimaanisha, naomba tu kanielewe. Nikisema coming out from what you have been connected to, nataka uelewe watu huibiwa. Spirit ya mtu, maisha ya mtu yanaweza yakaibiwa. Mara kwa mara nimekuwa nikiongea nikisema, kwa wakati mwingine kuna watu sasa hivi mnaishi, lakini hauishi maisha yako, unaishi maisha ya mtu mwingine. Ndio kwa wakati mingi mimi huuliza maswali na nauliza, wewe rafiki yako ni nani? Unatembeanga na nani? Unakaa na nani? Unatembeanga na nani? Unakaa na nani? Maana wale unatembeanga na wao, kuna uwezekano mkubwa kuna roho ambayo wamekuunganisha nacho. Unapata kwamba kuna roho ambayo wamekuunganisha nayo. Sasa wewe uishi maisha yako, unaishi maisha ya mtu mwingine tofauti. Unaishi maisha ya mtu mwingine tofauti. Kuna mtu ana uwezo wa kuingia kwa maisha yako na maisha yako iharibike completely. Na kuna mtu ana uwezo wa kuingia kwa maisha yako na maisha yako itengenezeke completely. Sasa inategemea nani ambaye ni rafiki yako, nani ambaye mnatembea na yeye, nani ambaye mnakaa na yeye, mtu wa upande wako ni nani. Maana yule uko karibu na yeye ndiye anaonyesha ya kwamba wewe ni nani. Ndio mtu mmoja akasema ya kwamba nikitaka kukujua wewe nitaangalia marafiki zako ni nani. Maana nikishaangalia rafiki zako hasa itanisaidia kujua wewe ni nani. If I'll be able to understand your friends, itakuwa na uwezo wa kujua wewe ni mtu wa aina gani. Kwa sababu wengi tumetolewa kwa anga. Naomba unielewe tu, wengi tumetolewa kwa anga. Kuna watu wamebebwa na roho za kirafiki na kuna watu wamebebwa na roho za nyumbani. So kuna watu operation yao vile wana operate kulingana na anga ya kwao nyumbani, anga yao ya ushago. Unakaa vile mama yako alikaa, unakaa vile baba yako alikaa. Na hii familia yenyu kuna mtu aliiba. Ndio leo nataka unielewe tu, kuna mtu aliiba. Sasa huwa anawa control. Ni kama mtu akiwa na remote anaweza control. Kama hii television iko hapa, unaweza icontrol. Wewe ndio unaicontrol. Lazima kuwe na hiyo control. Sasa kuna watu mnaishi, pengine hata unaomba sana, wewe ni muombezi, hatukatai. Wewe unajua kuita Mungu, hatukatai. Lakini shida ambayo inakukula, kuna mtu ndiye anakucontrol, anakupeaga masaa ya kuomba. Sasa hiyo roho inakuambia unaweza omba masaa fulani, kuna masaa hutaomba. So wanakupatiaga ile masaa, wanajua ya kwamba hawawezi hawana shida na wewe, na hiyo masaa hakuna kitu kitakuwa, hata kwa spirit anga yako haitapenya. So wamekuwekea limitation. Lakini kuna watu Mungu amewasaidia sasa, wametoka kwa limitation. So hakuna kitu cha ukoo kinawafunga, hakuna roho ya mama yao, hakuna roho ya baba yao, hakuna roho ya marafiki imewaattack. Lakini kuna watu imewaattack. Wewe unafaa kujiuliza, kwa nini unashindwa? Kwa nini hausongi? Kwa nini hauendelei? Kwa nini? Kile kinafanya hausongi na hauendelei, umeibiwa. Kuna kitu umekonektiwa nayo, na tunajuaga wakati ya zingine umekasirika, tutakujua nini kimekuiba. Wakati mwingine, wakati mambo yamechacha kwako, tutajua nini kimekuiba. Nilikuwa naongea juzi, kuna watu wana uwezo wa kusave pesa, lakini wamepimiwa. Kuna mahali hawawezi wakajaribu kusave pesa. Hata akijaribu kidogo hivi, hiyo anga inakatwa. Inakatwa kabisa, inaondoka kwa spirit. Ndiye asisave, ndiye asifanye kitu. Unafungua biashara, unafunga. Wewe si unaombaga Mungu, wewe si unaitaga Mungu, wewe si ni muombezi. Kwa nini unafungua biashara unafunga? Kwa nini? Why?
Mbona unaanza kazi, unafutua kazi, mwingine anaandikwa anaendelea, na wewe si unaomba Mungu, si unatoaga dhabihu, si unatoa sadaka. Nini kinafanyika? Kuna kitu kinakupeleka in a circle. Sasa una remain in one place, kuna mahali haupiti kwa sababu umeibiwa. Watu wengi waliibiwa. Nisomee kitabu hiki, kitabu ambacho ni cha John 10:10. John 10 from verse number 10. Watu wengi roho zao ziliibwa. Sasa wakaenda. Hata ile kitu unafanya sasa hivi unakaa ni kama uko na kaa vizuri. Roho yako imeibiwa, si ati uko vizuri. Imeibiwa. Kale ka uzuri unaonanga ni kadogo. Maandiko imesema mtafurahia yale matunda mnavuna kwa mikono yenu. Lakini hakuna mwenye anafurahia kwa sababu ameibiwa. Shetani yupo na ni mwizi, lakini ana watu wake ambao wanatumanga, wanakujaga sasa, au wanakuja kuiba spiriti yako. Nisomee kwa haraka.
Mwizi huja tu kuiba,
Hiyo microphone ni vibaya, utafuta microphone mzuri.
mwizi huja tu kuiba,
Mwizi huja tu kuiba,
kuua na kuharibu.
kuua na kuharibu.
Mimi nilikuja ili wawe na uzima,
Mimi nilikuja ili wawe na uzima.
tena wawe nao tele.
Amen. Tena wawe nao tele. Maandiko imesema mwivi huja. Mwivi kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Sasa wewe ukiwa umeibiwa, kuna vitu vimetolewa kwa anga yako. Ndio unakuta Wakristo wengi wako katika shida. Ndio wenye uko kwa mitaro. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshaibiwa. Na wanahakikishaga wamechokora mawazo yako. Mimi hata sasa niliacha kuangalia ati kusema kuna wale hata hawatoi tithe. Sikupenda kwao, waliibiwa. Na wakakubali wakaingia katika mtego ya kunaswa. Kuna mtu hawezi kusaidia maana aliibiwa. Kuna mtu akikaa akiona una shida, atakaa chini aende aongee kabisa, kwa sababu roho yake ilishaibiwa. Ndio wakati watu wanakuwa watu wa kupeana ushuhuda ya wengine, ati huyu namjua alikuwa hapo na akafika pale, na wewe what are you doing? What are you doing? Kumaanisha kwamba kuna kitu, something is wrong somewhere. What are you doing? Kuna kitu baya. Nilikuwa hapo, tulikuwa na yeye hapo, nikamuona ndio huyo amefika pale juu. Juzi nilipata mwingine akaanza kupeana ushuhuda wangu, nikamwambia kwamba wacha kupeana yangu. Wewe unafanya nini hapo nilikuacha? What are you doing there? Nini kinafanya ukaya hapo? Kwa sababu haufai kukua hapo. Tulikuwa nayo kwa mkokoteni. Tumesukuma mkokoteni Kitengela, tumeuzia watu maji, tumebeba mizigo za watu. Tukashikwa na wewe, tukawekwa ndani Kajiado. Nilitoka, wewe tukatoka. Mimi nimetoka ninasoga naenda. Wewe bado uko hapo, unafanya nini? Nilimuuliza unafanya nini? Usipeane ushuhuda yangu. Wacha kupeana, jifikirie. Now ninapeana ushuhuda, mimi niko wapi? What am I doing? Hatuwezi kuwa tu watu wa kupeananga ushuhuda ya watu wengine. Hawezi kuwa watu kupeananga tu ushuhuda ya Apostle Ng'ang'a vile alikuwa alitoka gereza akaenda wapi, na wewe. Hatuwezi jitia nguvu ya ujinga ya kujitia nguvu tu ya kusema kwamba hata mimi najua, hata mimi najua. Unajua nini? What are you doing? Ndio ufike hapo. Wacha kusema najua nitafika. Utasema hivyo ukufe kabla haujafika. Wengi watakufa kabla hawajafika hapo, wanasema. Wengi watakufa kabla hawajaingia katika hatima yao. Mtaota na magari, mtaota na manyumba, mtaota mkiwa na pesa, lakini hamtafika. Hautafika kwa sababu umeingia kwa mikono ya mtu. Unakontroliwa. Unakontroliwa. Na ukiona mtu ameingia kwa mikono ya mtu anamcontrol, basi huyu mtu amekubali kuingia kwa hiyo mikono. Lazima ukuwe mtu wa kukataa. Ukuwe mtu wa kukataa kusema kwamba nimekataa. Hii mambo matatu ya huyu mwivi alikuja, mrudie hapo tena, mwivi aje kufanya nini?
Mwizi huja kuiba,
Mwizi ati anakuja kuiba,
kuua na kuharibu.
kuua na kuharibu. Sema amen. Mwizi anakuja kuiba, kuua na kuharibu.
Sasa ndio utoke kwa hii mambo matatu hii shetani anakuzungushia hapo. Lazima wewe uchanuke. Uone ya kwamba hapa nimekaa sana. Sitakaa hapa tena. Hii ni mambo ya mtu kukubali. Maandiko yamesema wenye ukoma wakasema hatukai hapa tena, wakaamka, wakasema tunaenda, wakaamka wakaanza kukanyaga, wakienda. Walipoenda wakapata mbele kumetengenezwa. Ni mtu kufanya uamuzi. Inua mikono, sema nafanya uamuzi wa kusonga kwa jina la Yesu. Sema amen. Lazima ukatae kubaki mahali pamoja, maana wewe haujaumbwa kukaa mahali pamoja. Hii maisha ya mahali pamoja nini natusumbua hapa? Kuna mahali tunakorogewa. Wewe huna plan ya maisha yako, hauna chochote. You don't have any plan. You are planning nothing. Tukikutafuta tunapata uko na nothing. Nothing. Mbele ya nyuma, mimi nachukia watu wa kulia. Mbele na nyuma wewe ni kuliaga tu, unaliaga. Oh mateso, oh mahangaiko, oh shida. Maombi yako tu ni mateso, mahangaiko, shida. Do you know kukaribisha shetani ni hiyo kukaa na kuogelea shida sana na mateso sana na mahangaiko sana. Inafanyanga shetani akae karibu na wewe zaidi. Ndiye anakusukuma kwa sababu anajua ile kumbe unasikia pain. Nilikuwa nafikiri usikii. Na kuna watu wanasikiaga pain lakini wanajifanya wasikii. So wanatokaga. Shetani akifikiria kwamba hawakuwa na uchungu, afadhali aende akuwe kiwete mbele huko, aanze kuchechemea na huko mbele. Lakini hapa alijifanya kabisa anaweza tembea na ako na nguvu. Nipate watu kama hao na Mungu awainue kwa jina la Yesu. Sema amen. Si mtu wa kukaa hapo na kuchechemea akiwa hapo mpaka adui wanamuona unachechemea. Kubali kuondoka. Vuka. Unaamua mimi hapa sikai, unavuka, unatoka katikati yao. Wacha kukaa ukikumbuka ile mashida, ile ming'ang'ano ulipitia. Mimi nimepitia mambo mengi, mashida mingi, lakini hainipei access yoyote, hainipatii access anywhere. Kile mimi nafanya ni naangaliaga Mungu, naulizaga Mungu kila siku, Mungu unanipeleka wapi? Hapa tumefika ni wapi tumefika? Na mimi naenda wapi? Nataka kujua naenda wapi. Maana nisipojua naenda wapi, kumbe ningekuwa kwa shimo na sijui. Maana watu wengine ile mlango ilifunguliwa ukaanza kuifuata, si mlango wako, ni mtu alisimama na akafungua mlango. Kuna watu wengine nyinyi maisha yenu iko kwa nyungu. Mchawi amekukamata, amekuweka kwa nyungu ndani. Sasa unaishiki kwa nyungu. Akihamisha akiweka hapa, unakuta wewe bado uko tu, lakini uko ndani ya nyungu. Kuna watu wanaona kama wanaona mwangaza, lakini mlango iliyofunguliwa si ya Mungu, ni ya manyungu. Sasa uko kwa nyungu ndani, majina yako yamejaa hapo. Maisha yako imejaa kwa manyungu za watu. Roho yako imemezwa na kobe. Roho yako imemezwa na vyura. Nyinyi mjui vile wanafanyaga, wanaandika jina yako, wanakoroga hata kwa maziwa ama hiyo kitu kingine, wanapea nyoka inameza. Wanajua huyu mtu amemezwa. Hivyo unaanza kuhangaika, ulimezwa. Ulimezwa. Nani aliyekutoa kwa hii? Nani aliyekusaidia kwa hii? Wewe ni kujisatisfy. Angalia, ujiulize kwamba hapo niko. Mimi uliza Mungu, Baba, niko natembea tu mahali nafaa kutembea ama kuna mahali niko nasukumwa na mtu ndiye anisukume niende mahali sifai kwenda? Lazima kwa spirit nianze kupanua, nijiangalie, nione kama ninaweza kupenya mahali ama kuna kitu kimenizuia. Maana ukiona una stuck in one place, kuna kitu kimekuzunguka. Na wazazi wako wanakujua sana, na wale wajomba wako wanakujua sana, na wale maanti zako wanakujua sana, hao watu wa kwenyu wanakujua. Usifikiri hawakujui. Na wengine mko hapa mnafikiria hamjulikani kile mnafanya. Kuna watu wanakutembelea wanakuona, na wengine hata hujui kama wanakuonanga, wako kama monitoring spirit. Sasa wamewekwa hapo ndio wakuangaliage vile unafanya, wakuone vile unaenda, wakuone mahali unapita. So kazi yao ni kukuona, waone unaendaje, unafanya nini. Yaani kazi yao ni kukuona mahali unapita, ukuona ehe, leo amepata mshahara pesa ngapi. Wanakuonaga, wanajua, wanajua. Juzi nikaombea mtu nikamwambia nipatie simu yako. Nilipoangalia nikapata simu yake imehakiwa na watu 8. 8 people wamehack simu yake. 8 people. Nikauliza hizi namba ni za nani? Kwa ona zimehack simu yako, angalia ndio hizi. Nikachukua simu yangu nikaanza kuangalia hizo namba. Nikiziangalia, nikamwambia sasa huyu naye ni nani huyu? Anaitwa fulani. Huyu naye anaitwa nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Nikapata watatu Kwa wale wanajulikana ni watu wa nyumbani. Akasema kwamba angalia, so ndio uona vile maisha yako inakwama, so wanakumonitor. Safaricom sio watu wajinga wakupatie simu ama upate simu alafu upate wale lunda simu walikuwekea kitu ya kuangalia ujue kama umehakiwa ama haujahakiwa. Si wajinga, hiyo bado ni spiritual. Maana unaweza hakiwa namba yako, kumbe wanakufuataga na haujui. Wanakufuata na haujui. Sasa unafaa kuangalia nani amehaki simu yangu? Line zangu mbili zimehakiwa ama niko sawa? Maana wana haki namba yako, wanaanza kukufuata, wanakuangalia vile unaenda. Unakuta ulikuwa unapata pesa kidogo, pesa zinakatikia mahali tu na hujui ilikatikiaga wapi, inakatika tu hivyo. Wewe unabaki ukilia, lakini kuna mtu mahali anajua kwamba ni mimi niko na msukuma, wacha nipambane naye. Sasa maka anaombaga na yeye haombi, haiti Mungu, lakini unaita Mungu. Lazima ufikirie huyu ni Mungu mgani naita. Maandiko yamesema Mungu ni yule ambaye anaweza akavunja mipaka, akapasua mipaka. Mahali umekuwa mipaka, anapasua, anakutoa, anakupatia anga ya kutoka. Unakuta unaanza kupumua sasa vizuri. Unakula kama mfungwa. Unabahatisha. Haujui kama utakula, haujui kama hautakula. Unaishi maisha ya kubahatisha. What is going on, my people? What is happening? Kuvaa unabahatisha. What is happening? Nini kinaendelea? You have to ask yourself. Ulianza vizuri uko unamaliza vibaya. Why? Why are you finished? Unamaliza hivi vibaya kwa nini? Unaenda wapi? Hiyo njia umeshika. Umeanza kuchukia wachungaji. Umeanza kuchukia kanisa. Ukisikia wanaongea kitu kadhaa unasikia roho yako inachafuka. Umefungwa, umekamatwa. Wewe umeshikwa. Sasa unabaki kwa kifungo tu. Ile siku tunaomba Mungu na bado uko na struggle na kung'ang'ana. Wacha kusema kwamba ati kuna njia pale mbele. Fikiria ni Mungu ndiye ameniweka kwa hii ama ni kuna watu wameniweka kwa hii. Maana kuna njia ya Mungu unaendaga hata kama ina uchungu huwa unatokezea. Kuna mahali unasikiaga unashinda. Unaanza ingine, unashinda, unaanza ingine, unashinda. Lakini ukiona umeenda tu hivyo hivyo, jua kuna mtu ako nyuma yako. Wengine ni wale mliachwa, wale watu waliwaacha. Mnavujaga hii namna gani? Mimi siwezi kubali mtu aliniacha anivuge. Ufuge nani? Fuga mama yako. Mimi uniwezi. I'll make sure you go down. Don't mess. Me you can't. Huwezi nifuga. Huwezi. You can't try that. I'll make sure nimejitoa. Hiyo kashimo kako nimejitoa. Wengi walilia machozi kwa sababu yako. Walipolia machozi, ulifanya nini na hiyo machozi? Hiyo machozi inakusugushia hapo, maana ni wewe ulikosa. Ni wewe ulikosea. Hiyo machozi inasugukia hapo. Inazunguka hapo, inalilia hapo. Mko hapa nyinyi ni wamama, mmefanya mabwana zenyu wanalia. Wale wazee mmefanya wake zenyu wanalia. People are crying somewhere because of you. Machozi wanamwaga sababu yako. What is going on? Wewe ni msichana, ni wanaume wangapi wanalia nyuma yako? Unafikiria umewin, lakini kuna kitu pale mbele kinakuja kukupiga chini. Unakuja kugongwa, utaenda chini. Utaanza kuombaomba 100 kwa barabara na 50 na 10 bob na 20. Sometimes you have to come out of it. Utajikuta kwa hiyo anga na you don't have to. Kwa nini? Kwa sababu umekubali kuibiwa na hiyo spirit. Mimi naambiaga Mungu, God, mahali popote nimekosa, mahali nimeenda kinyume, kuna kitu nilifanya na sikujua. Kuna kitu moja mimi nimezoea, kujitolea sadaka ya dhambi. Wiki iishagi kama sijatoa sadaka ya dhambi. I've never. Lazima nijue kujitolea sadaka ya dhambi. Sadaka ziko za aina nyingi. Kuna sadaka ya kunena maneno ya uongo. Uliongea kitu, ukaongea kumbe uliongea kwa uongo. Unatoa sadaka ya hiyo, unavunja hiyo agano. Kwa sababu utakuwa muongo ukiendelea. Unaivunja. Unakaakaa unakumbuka, kuna mtu nimekosea mahali. Kuna mtu nimeambia kitu mahali na hiyo kitu nilisema sio mzuri. Unaiangalia, unaitolea sadaka. Unakaakaa unakumbuka, hapana, hii dhambi hii imezidi na imejirudia rudia kwa maisha yangu. Unaitolea sadaka, Ukitoa sadaka una madhara nayo. Mbona mambo yako iko inaharibika? Kwa sababu kuna mtu mahali analia sababu yako. Analia sababu yako. Something is happening somewhere. You have to change your life. Change your life. Alafu uone kwamba now where am I heading to? Naelekea wapi? Mtu akiwa amefungwa, kuna mahali, hebu nisomee kitabu cha Acts 12 from verse number 1. Acts 12 from verse number 1. Acts 12 anza hapo number 1. Mtu akiwa amefungwa kuna mahali huwa anaingia, unakuta kwamba amewekwa mahali. Lazima sasa ajijue. Unajua ndio uokolewe kutoka mahali umewekwa, lazima uweze kujijua. If you don't know yourself, hauwezi ukaokolewa. Watu wengi wanaokolewa kwa sababu wanajua kule wameingia ni wapi, anajua sio pake, lakini kuna watu wamerelax. Juzi nikasikia mwingine akiomba mpaka anaomba askari amrudishe ndani. Anasema huku nje hakuna chakula, nirudishe ndani nikaekae ndani nitakula. Huko kuna chakula. Why? Soma.
Matendo ya Mitume 12:1. Karibu wakati ule ule Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, aliendelea na kumshika Petro pia. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vine vya askari wanne wanne.
Akamshika Petro akamtia gerezani na akamweka mikononi. Hii ni ulinzi imewekwa. Sasa watu wangapi? Soma.
Vikosi vine vya askari wanne wanne
Vikosi vinne vya askari wanne wanne, wamlinde.
wamlinde. Akitaka baada ya Pasaka,
Akitaka baada ya Pasaka, waliamini Pasaka sana. Uelewe maandiko sema pale, it was the time of unleavened bread, mikate isiyotiwa chachu. Kuna wakati, nataka uelewe hii mambo kiroho. Kuna wakati ni wa mikate isiyotiwa chachu. Hiyo ni mikate ambayo unapata haina mafuta, haijaokwa kwa mafuta, haijawekwa hizo mavitu mnawekaweka hizo, ni unga tu umekandwa vizuri, alafu ikapika mikate. So ilikuwa ni wakati wa hiyo. So ilipokuwa wakati wa hiyo, kile kilifanyika, ndiye akajua kwamba wakati kama hii anga inakaa ni kama imetulia. Wakati inakaa ni kama imetulia, akajua kwamba hawa nitawahangaisha. So ndio akaanza kuwasukuma, akaanza kusukuma. So akashika Petro akarusha ndani, akaweka yeye ndani, ati ili hii Pasaka ikiisha tu afanye nini? Soma, afanye nini?
akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Imeisha.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Petro akalindwa gerezani. Kulindwa gerezani kumaanisha kwamba akiwa hapo alikuwa amelindwa gerezani. So kuna wale walikuwa wanamchunga wakiwa hapo. Lakini maandiko yanasema kwamba kanisa nalo likawa linaomba kwa sababu yake. Kanisa likawa linaomba sababu yake. Alafu
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili.
aha. Ehe.
Walinzi mbele ya mlango wakalilinda gereza.
Walinzi wakalinda gereza, alafu wakafanya nini?
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Sasa hapo ndio mambo ya surviving inatokea. Ati malaika akasimama karibu na yeye.
Nuru ikamulika mle chumbani.
Sasa akaona mwangaza. Huyu mtu alikuwa kwenye giza. Nuru ikamulika kule chumbani tena.
Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Akafanyaje?
Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Achia hapo.
Bali akadhani kwamba anaona maono. So kile ambacho Petro anafanya hapa, Petro akiwa gerezani, yeye alikuwa na ujue kwamba ndio mtu ambaye unakuta kwamba sasa amezoea kukaa na Mungu, hakushtuka. Mtu anajua ya kwamba hapa si mahali pangu, hakushtuka. Maandiko yanasema kwamba ati usingizi ilimshika mzito akiwa anajua amelindwa na askari wawili, wengine pande hii, wengine pande hii. Akajua kwamba mimi, malaika alipokuja akamgusa Petro, akiamka hapo alistuka kwa usingizi ambaye ilikuwa ni mzito sana. Usingizi ambaye ilikuwa ni mzito. Sasa wakati alishtuka hivi, akishtuka hivi, anashtuka akiwa nje. Hakushtuka akiwa hapo, hata akiguswa. Hakushtuka akiwa hapo kwa gereza, alishtuka akiwa nje. Yanakutuka anashindwa kwamba kwani niko nje? Nilitoka saa ngapi? Nataka uchukue mambo kiroho sana. Kuna watu mnatembea lakini mmefugwa. Mko kwa usingizi ya kiroho. Sasa mumelalishwa, unafikiria maisha inaenda. Kuna watu wamerelax. Yaani walifika mahali wakasikia sawa wamerelax, hawaoni kitu yote, hata hawaoni ati kuna maisha mengine mbele. Hata ukiwaambia kuna maisha inakuja ya mbele, yeye haoni hiyo. Anasikia ako comfortable, which is very bad. You don't have to be comfortable. Wacha kukua comfortable. Mpaka kwa ile nyumba walikuwa wanaombea. Maandiko sema kichakazi Herode akiwa pale kwa mlango anasema, mimi nasikia sauti ya Petro. Wakasema si yeye, wakasema pengine malaika wake, kwa sababu tunamjua Herode. Lakini alipofungua wakapata ni yeye. Baadaye wakamwambia kwamba sasa kama umeokolewa na malaika usikae hapa. Sasa inakuwa jukumu ya mtu mwenyewe kufanya uamuzi. Si hatutaendelea kukaa hapo ngoja sana adui wakupate. Lazima ufikirie, nitajiepukaje kwa mikono ya hii watu au wananiwinda. Kuna wengine mko weak spiritual. Ukienda ushago acha kupeana pesa yako ovyo ovyo, uko weak. Uko weak, watakutake over. Watafunga anga yako. Watakufungia connection because you are weak. Many of you people, you are very weak. Sasa mnakamatwa kwa sababu you are weak. Hauwezi, usipee kila mtu kile unaona. Usikule kila mahali chakula, you are weak. Wewe pengine wasiwa kama sisi. Wengine tuko hapa tumeokoka sumu mara kadhaa. Sumu mara kadhaa. Unakula sumu unaponea, unaenda. Tumeponea hiyo kwa jina la Yesu. Nasema asiwawe mtu na mchawi kwa jina la Yesu. Mchawi asikamate maisha ya mtu kwa jina la Yesu. Sema amen. Sometimes unakataa vifungo vingine si vyako, jamani. Unakataa. Let me tell you. Hey. Mimi naonaga mbali sana. Naonaga mbali sana. Mimi huona mbali sana. Kuna mahali nilikuwa nikaona mama mmoja anachungulia mtu kwa nyuma. Akipita anamwangalia, akipita anamwangalia, akipita anamwangalia. Nikajua huyu mama ana nia fulani na huyu mtu kwa sababu ana shida akimwangalia. Nilipoona amemwangalia angalia nikanyamaza, nikasema kwamba wacha tuone anataka kufanya nini huyu mama. Nikaona ameingiza mkono kwa kibeti, akatoa Soviet, akapanguza mkono. Alipopanguza mkono, oh my God, shakata bosete. Nikaona ameamuka akaenda. Alipoenda akifika hapo akaenda akaiweka mahali pesa zilikuwa zinawekwa. Sasa akiweka hiyo, yule alikuwa anachukua pesa akaona tishu, akaichukua na akaitupa. Alipoitupa, yule alikuwa anachukua pesa ni kama alikuwa kiroho. Nikaona amefungua macho na akamwangalia. Na akamwangalia, akamwangalia na akaona huyu mama alikuwa na nia fulani. Huyo mama alipoona hiyo tishu imetupwa, arudi akaa chini na hakuongea. Alikuwa amenyamaza na alikuwa kirere kabisa, lakini alinyamaza.
Nikasema ya kwamba hiyo ni kwa sababu macho yangu yamemwelekea. Na ujua kwamba wewe unaweza kuwa connection ya mtu fulani, ukuta kwamba yule mtu hata akiwa pale pengine hayuko kiroho, unakuta kwamba anakuwa na uwezo wa kuona kwa sababu ya wewe umeiona. Una connect ule mtu ako mbali anaiona. So akishaiona anakuwa na uwezo wa kuattack hiyo anga kwa haraka, alafu anaizima kwa haraka kabla haijafanya kazi ilikuwa inataka kufanya. Let me tell you one thing. You don't know the ways of God. And don't allow people to understand your ways. Because the time people will come and I want to pray with you. Come here. Come. Stand here. Umekuwa nyumbani. Soma hapa tu. Why are you attacked? Mbona nasikia unakuwa attacked? Umekuwa nyumbani. Ulienda kufanya nini?
Nilikuwa nimeenda kufanya shughuli kidogo ya kujenga.
She? Kujenga.
Yeah.
Ulijenga.
Yeah.
Umejenga nyumba. Umemaliza.
Yeah, sikumaliza yote.
Umefikisha kwa mabati.
Yeah.
Eh?
Yes.
Hapo ndio imefika.
Yeah.
Nani alikuja hapo? Kwa sababu naona vijana wakikuja hapo ni kama wanakusaidia kazi. Walitoka wapi?
Yeah, wakati nilifika nilipata nilikuwa vijana, kuna vijana walikuja kunisaidia. Nikaita kijana mmoja, alafu kuna wengine walikuja tu hapo, hakuna wa kunisaidia.
Eh? Wao kukusaidia?
Yeah, wamekaa tu.
Walikuja tu kusimama wakiangalia.
Yeah. Yes.
What is happening? Kuna kitu kama what is this? Fence ama ni nini imekata hii? Ni maua ama what is that? Makonge ama ni fence? Ni what is this? Nini naona penye unajenga ni kama pande hii naona kama kuna kitu kama inagawa.
Kuna fence hapa hivi.
Sasa unajua, wacha nikusaidie kidogo kwa sababu nimekuita, sijakuita bure. Mimi nataka umalize kujenga. Sawa? Because kile ambacho ninakiona kwa spirit ulianza lakini usipochunga humalizi. Mimi nataka umalize. Sawa? Umeianza lakini nataka umalize. Kwa sababu kuna watu pia walifurahia wakitaka umalize lakini kuna wale hawajafurahia. Kwa sababu mimi naona mtu kwa fence akisimama akiwa anaongea akiwa kwa fence, akiwa hapa anaongea lakini ameangalia pande hii. Na akasimama sana, kuna masaa hakuwa anaongea, ameangalia tu na amenyamaza. So ile kitu ambacho kinafanyika ni attack ambayo inasukumwa kwa spirit ili wewe usimalize kile ambacho unakifanya, but Mungu anakwenda kusaidia kuimaliza. Mchawi hana sababu, kwa sababu unajua walituma vijana watatu. These three, oh my God. Hao walitumwa na sababu, walikuja kuangalia kwamba umefanya namna gani, kwa sababu wao wenyewe hawajajenga nyumba, wako nayo ni ndogo sana, lakini wewe umetry. Hii nyumba unajenga ni room ngapi? Mbili.
Room mbili.
Sasa wao kile wanafanya, wanataka kutry waone ya kwamba hautamalizana na hiyo mjengo. But let me tell you one thing, unaenda kuimaliza kwa jina la Yesu.
Amen.
So ile ambacho wamepanga, wanafikiria kwamba wamekuweza, inua mikono yako juu. Wakifikiria kwamba wamekuweza, Mungu ako anamalizana nacho. Funga tu macho yako because now something God is doing it in your life in Jesus name. Father, I declare peace to your son. Anything that they are trying to attack, hiyo agano wanafanya. Namuona akiwa nyumbani, roho yake inafika mahali inakuwa na uzito, ajui ni nini na ajui ni kilifanyika. I'm destroying every weapon of the devil, every work of the devil. You spirit of confusion, I command you, loose. I command you, lose it now. Lose your heart. Nimeshika mateka any connection, any power of darkness, come out. Come out now. I command you, come out now. Mwache huyu, mfungue yeye, fungua maisha yake. Huyo hamtamweza, hamtamkamata. Ninakamata any spirit, any work of the devil. I command you. I command you. I command you, you witches, wachawi, ninashika agano zenyu na mipango zenyu, haina uwezo juu yake. I command, go now. Lose your control, lose your power, lose it, lose it. I command it. Go, lose it, go. I command it, lose it in the name of Jesus. Nashika mateka any power, any spirit, any work of the devil. I command any connection, kila mipango waliopanga, nashika mateka, nashika mateka, nashika mateka, nashika mateka. Lose it now, lose it now, lose it now, lose it now, lose it. I command you, any spirit, any work of the devil, any power of the devil, lose it. Hamna uwezo, wachawi na waganga, I command you, bow down your kingdom. Nimeshika mateka kila agano, kila mashtaka mliopeleka, hii mchanga mlichukua, iwakule wenyewe na warudisha makaburini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo Kanga haitaweza kufunga yeye, haitaweza kukamata yeye. I disconnect every power, every work of the devil. Lose your control, lose your control, lose your power, lose your power in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ninakufungua. I open your spirit, I open your life. Na kuregeshea anga yako. Kile walichukua, mimi nakuregeshea kwa spirit. Utafanya na utashindwa. I set your life free in Jesus' name. Amen. Come. Come here. Give me your hand. No, mkono moja juu. Inue mkono moja juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuniokoa. Sasa niko huru.
Asante kwa huru.
Sema niko huru.
Niko huru.
Yesu, nisaidie.
Yesu, nisaidie.
Usiniache.
Usiniache.
Nimefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Father, I declare the power and the peace of God in his life. Namweka huru, neema na amani iwe na yeye. Apate kibali, apate upenyo, apate uwezo na apate nguvu. In Jesus' name we believe and pray. Amen. God bless you. Kwa patia Bwana Yesu makofi mazuri. Come here. Kuja. How are you? Unaitwa nani? Caroline. Umetoka wapi?
Nimetoka Huruma.
Eh?
Nimetoka Huruma, sister yangu ni Linet.
Huyu ni sister yako?
Yes.
Oh, umetoka Huruma. Mbona nimekuona tu nikakuita haraka? Eh? Sitaki microphone. Soga hivi. Hey, it is your time. Mungu ananiambia ni wakati wako wa kufunguka. How old are you? How old are you? Una miaka mingapi? 30.
Yes.
Oh. Umeolewa?
Yeah, nimeolewa.
Mzee ako wapi?
Ako nyumbani.
Ushago ama Huruma?
Huruma.
Ako Huruma. Umetoka Huruma hapa?
Yes.
Huruma wapi?
Huruma tu. Huruma ukishuka tu kwa chief unateremka hivi Mathare North.
Oh.
Yes.
Sasa nataka kukusaidia. Sikujui. Umesema unaitwa nani?
Caroline.
Caroline. Wewe unanijua?
Nakuonanga tu kwa Facebook.
Kwa Facebook?
Yes.
Aya. Unaona kwa Facebook. Ah, Caro. Caro, what is going on with your marriage? Nini inaendelea na hiyo ndoa?
Mfuruko tu wa nyumba.
Unataka kuiacha?
Eh?
Unataka kuacha ndoa yako?
Ah.
Unataka kuiacha? Na usiiache. Watoto ni wangapi?
Watatu.
Watatu. Unafuatwa kwa sababu kuna mwanamke ako nyuma yako na ni kama anataka kupigana na nyumba yako. Do you know anything like that? Unajua kitu kama hiyo?
Siwezi nikajua, but wenye maybe anakuanga nao wengi.
Anakuanga nao wengi?
Yes.
Oh. Wanafanya nini na wao?
Kuna wenye amezaa nao nje wawili.
Aya, ukiwa tu ndani ya ndoa.
Eh.
Okay, ehe. Wawili amezaa na nje wawili. Okay. Tuachane na hiyo siri ni yake. Sasa nikuondolee hiyo.
Yes.
Unapenda nyumba yako?
Naipenda.
Unapenda Mungu?
Yes.
Ushawahi enda kwa mganga wewe?
Ah, sijawahi.
Ushawahi kutoka kwa mganga?
Ah.
Hujawahi hata kidogo?
Sijawahi.
Hata hujawahi hata ukienda kwa mganga?
Ah.
Okay, I want to help you kwa sababu nataka ufanye hivi. Nataka ukae karibu na Mungu kabisa kwa sababu kifo kilikuwa kinakutafuta kwa haraka sana. Hujawahi sana operation?
Ah, sijawahi sign operation.
Umezaa vizuri. Watu wangapi? Watatu?
Watatu.
Hai, umejaribu. Wa kwanza kwa miaka ngapi?
30.
Wa kwanza kwa miaka ngapi mtoto wako wa kwanza?
Wa kwanza 12 years.
12 years. That's good. That is good. Let me tell you, nataka nikusaidie kwa sababu ndoa yako haitaharibiwa na mtu. Sawa?
Yes.
Nimekuita pale kwa sababu ya ndoa yako. Ndoa yako inataka kuvunjwa. Ndoa yako sitaki ivunjwe. Nataka ukae na amani na mkae na mume wako kwa amani. Sitamani utoke kwa hiyo ndoa. Sitamani iharibike. Nataka muendelee mkiwa sawa. Umesikia?
Nimesikia.
Maana Mungu anataka kukusaidia. Ushaifanya biashara wewe?
Biashara nimeifanya.
Sasa hivi unafanya nini?
Sasa nafanya tu kazi ya nyumba.
Kazi ya nyumba. Ulikuwa unauza nini?
Nikiwa nyumbani nilikuwa nauza chipo.
Hiyo ni biashara ulikuwa unafanya?
Yes.
Na samosa?
Sambusa ninayouza nyumbani.
Ukiwa nyumbani na huku unafanya kazi ya nyumba, unaendaga ukirudi.
Huku nafanya kazi ya nyumba. Yes.
Kuna kazi unataka kuweka?
Kuna kazi nafikirianga kuweka.
Kazi gani?
Nafikirianga tu kuweka hiyo kazi ya chipo.
Urudishe kazi ya chipo. Okay. Okay, unataka kuirudisha lini?
Nilikuwa nimepanga hii mwezi, lakini mambo haiendi vizuri.
Lakini mambo haiendi vizuri. Sasa mimi nataka nikusaidie kwa sababu najua oh my God. Ndoa yako iokolewe kwa jina la Yesu na maisha yako yapone kwa jina la Yesu.
Amen.
Umenielewa? Umenisikia mimi nasema?
Nimekusikia.
Ndoa yako iokolewe na maisha yako ipone kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiingie kwa mitego ya mwanadamu. Kuna mtu anakutafuta na anasema ya kwamba ata make sure umetoka kwa hiyo ndoa, yeye ameingia. Kwa sababu unaona mtu anasema kwamba ako mtoto mume wako na hana mtoto wake, ni kumwekelea, anamwekelea mtoto. Huyu mwanamke amezaa na kijana Mkamba, hajazaa na mume wako, lakini anamwekelea kwamba amezaa na mume wako mtoto. Hiyo ninaiharibu kwa jina la Yesu. Isifanyike kwako in the name of Jesus.
Amen.
Inua mikono yako juu. No, ulikuwa uniambie kitu. Just tell me.
Before sasa hii itendeke, hata hii mambo ya ndoa kuharibika ama mambo ya kifo, si mara yangu ya kwanza kuambiwa. Hata mahali naomba nimeiambiwa.
Umeambiwa kifo.
Mambo ya kifo nimeiambiwa kwa chachi tu mahali mimi mwenyewe naomba. Lakini sasa ikakuwa waharakishe maombi haraka wapeleke nyumbani.
Waende nyumbani kwenyu.
Waende nyumbani kwetu wapeleke mahali nimeoleka yani.
Kwa mahali umeoleka. Karibu niseme kwenyu haifai waende kwa sababu si shida haiko huko. Sasa mnapanga kwenda.
Hatujapanga but hata mwenye nakaa na yeye mwenyewe haendangi church.
Aendangi church.
Hajai enda church.
Anakunywa pombe
Pombe naye anakunywa.
sana. Ama ni ile ya kuonja onja.
Hapana, ile yenye anakunywa tu sana. Hizo vitu zote amejulia hii Nairobi.
Hiyo pombe amejulia Nairobi.
Pombe, bangi, sigara, hizo vitu zote.
Inua mikono yako juu. Funga macho yako. Father, I declare new spirit and new power. Shetani hauna uwezo kwa huyu mtoto. Hamwezi mpangia njama mahali mnakaa. Devil, I command you, lose your control, lose your power, lose your spirit. Nimekushika mateka. Kila agano inayofanywa katika nyumba hii nimeishika mateka. Nimeishika mateka. Any connection, any power of the devil, I'm commanding you, mtaachana na huyu. Huyu ni wa Yesu. Huyu si wenyu. Huyu hamtamkula. Huyu hamtakamata anga yake. Devil, I command you, any spirit, any power of the devil, lose your hold. Kile mlipanda kwa spirit yake na kwa anga yake. Go now! I command you. Go! Mwache, fungua maisha yake, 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 fungua maisha yake. I command you, loose, loose it. Fungua maisha yake. I control you. Go now. Lose your control. Any spirit, any work of the devil, loose. Toa kila agano. I command you. I command your spirit. I command your power. No death. Wewe hautakufa. Hautakufa. Anayekuwinda huyo mwanamke, I command her yake ichomeke. Kila agano anayeachilia kwako nimeishika mateka. I command you. I command you. I command you devil. Any work of the devil, mahali mnamuoneanga kule mlimuiba mkampeleka, I control you. Come out now. Lose it. Go. Go now. I command you. Go now. Be silent in the name of Jesus. Namfungua huyu. Huyu ni wa Yesu. Namtoa kwa hiyo shimo mlimweka. Hizo mashimo za makaburi, mambo ya kuota na makaburi, I command it. Anaona vifo, hajui kama ni yake. Ninakamata kwa spirit kile analetewanga kwa anga. Any work of the devil nimewanyamazisha. Any spirit. Na huyo mzee Mungu umbadilishe, maana kuna kitu kilimuingia, aliibiwa tu. Hii si kitu ya kumfunga Na kumtesa ni marafiki wamemfundisha. Baba katika anga namregesha huyu mwanaume. Huyo mwanamke aliyezaa mtoto nje anataka kumwekelea na ukweli ujulikane. Na huyu mtoto wako awekwe huru na nyumba yake iwekwe huru. I set your life free in Jesus name. Amen. Come here, kuja tu. Give me your hand. Inua mkono mmoja juu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nisamehe dhambi na makosa ambayo nimefanya kwa kujua na kutojua.
Nimekuja kwako, nisamehe dhambi na makosa ambayo nimefanya na kukujua na kutojua.
Niunganishe na wewe Yesu, nikubalike machoni pako, maisha yangu yabadilike.
Niunganishe na wewe Yesu, nipalike machoni pako, maisha yangu yabadilike kuanzia sasa, nione mabadiliko.
Kuanzia sasa nione mabadiliko. Sema amen.
Amen.
God bless you so much. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Shika sadaka yako kwanza, shika sadaka. Shika sadaka, tumpatie Bwana sadaka zetu. Shika sadaka kwanza, tumpatie Bwana sadaka zetu kwa haraka. Shika sadaka yako, tumpatie Bwana sadaka. Kama unatuma sadaka 5270143, enda kwa lipa na M-Pesa, buy goods, uweke 5270143. Hiyo ni ya Bwana M-Pesa. Wale wako na cash weka hapa. Wale wako na simu, twende na wewe kwa simu uende kwa 5270143. 5270143. 3. Lipa na M-Pesa, buy goods. Sema 5270143. Oh God. Nimesema 5270143. Kuna mtu anataka bahasha ya tithe? Inua mkono juu. Patiana bahasha pale. Bahasha ya tithe, mtu anataka bahasha. Sadaka weka hapo tithe. Kama una tithe na utaweka hapa. Kama unatuma kwa simu unasema 5270143. Tuma tu hapo. Na kama unataka bahasha ya tithe, sadaka weka hapa. Wale wakash kuja tu, kuja mara moja, kuja wekelee sadaka yako hapa. Kama una sadaka yako weka hapa. Kama unatuma 5270143. Kuna mtu ana tithe kwa simu? Tithe kwa simu tuma kwa 8553514. Tithe ya simu tuma kwa 8553514. 8553514. Kituma hapo utakuwa uko sawa. 8553514. 8553514. Kama unatoa weka hapa. Kama uko na tithe utaweka hapa. Kwa mwingine akataka bahasha tithe, usimpatie watu bahasha ni nini? Anachukua siku wapi? Hakuna. Yaani bahasha hakuna. Angalia, wacha kuendea. Usiendee bahasha. Fanya hivi, angalia kama kuna bahasha nyingine, toa tu jina. Angalia kama kwa ofisi ama ni wapi. Hiyo ni kitu mngeangalia mapema jameni. Sasa hakuna bahasha.
Kuna mwingine anataka bahasha. Nataka kuomba na watu wawili niingie kwa jambo lingine. Kuna mwingine anataka bahasha. Andika tu, kama kuna kalamu andika jina yako juu ya hiyo bahasha, then ukuje weke hapa tithe yako. Na kwenye kutuma nimesema ni 8553514 ukitaka kutuma tithe yako. Sadaka ni 5270143. 5270143. Kwa watu ni waaminifu sana, Mungu awabariki. How are you? Who is this? Wewe. Wewe nakujua. Habari yako. Waitwa nani? Elizabeth nani?
Manyasa.
Eh?
Elizabeth Manyasa.
Munyasia.
Yes.
Munyasia ama Manyasia?
Manyasa.
Manyasa. Kuja tu. Elizabeth Manyasa. Una tithe, weka tithe yako hapa. Sadaka weka hapa. Kama una sadaka weka. Kama hujaleta sadaka, leta sadaka yako weka hapa. Na kama ni tithe yako tuma. Manyasa, how are you? Umetoka wapi nyumbani?
Kakamega.
Kakamega. Unafanya nini huku?
Nilikuwa kazi but ikaisha, bado natafuta ingine.
Unaishi kwa nani?
Isha hapo Baraka.
Ati Baraka.
Yes.
Kuna mtoto wako nyumbani? Una mtoto ama una mtoto wewe?
Sena.
Eh?
Sena.
Una miaka ngapi?
28.
Eh?
20.